Mwalimu tu hawezi akarudi hapa, yule hawezi akarudi kukuambia, lakini ukimfuata mwalimu yule pale ukamuuliza, akiwa anaandaa timu yake kucheza na hao Giants na akiwa anaandaa timu yake kucheza na either timu ambazo zinalingana ama mid table team, ni vitu viwili tofauti, kuanzia kwenye eneo la saikolojia, lakini hata playing style. Unapocheza na hao Giants, kwa mwalimu hapa atakwambia unapata time na space ya kufanya mambo yako mengine, lakini kucheza na timu ambazo mnalingana, wakati mwingine time na space haipo kwa ajili ya kufanya maamuzi na vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mechi inakuwa ngumu, wachezaji wanachoka, intensity inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia sio kwamba timu zile mbili nimezidharau, lakini ni mambo ya kiufundi na vitu vingine. Ndio maana nikakwambia mchezo wa kesho ni mgumu zaidi kuliko michezo yetu miwili ambayo imepita. Lakini fact nyingine ni mechi yetu ya kwanza nyumbani. Kwa hiyo watu wengi wanategemea walichokiona kwenye michezo miwili iliyopita wakione kwa asilimia kubwa, alafu waondoke na furaha. Kwa hiyo ni mechi ambayo wachezaji wanajua, wameambiwa na mwalimu wao jana, wanatakiwa kutoa kweli kweli kila walichonacho kuhakikisha alama tatu zinabakia nyumbani. Sio rahisi, lakini mimi siku zote huwa nasema ugumu sio haiwezekani. Kwa hiyo naamini kesho tutafanya vizuri.
Wanahabari, na wasalimu kwa jina la TRA United Sports Club. Wote salamu yetu hii ni mpya, tunaitikia tunasema kodi yetu maendeleo yetu, kama ambavyo hii t-shirt yangu nimeivaa hapa, si ndio?
T-shirt.
Imeandikwa kodi yetu maendeleo yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwanza, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu imekuwa ni nzuri kutoka Tabora kuja hapa jijini Mwanza. Sio mara yetu ya kwanza kuja kutumia uwanja wa CCM Kirumba, lakini ni mara ya kwanza kutumia uwanja wa CCM Kirumba tukiwa na timu yetu ya TRA United Sports Club, lakini pia tumeshawahi kuja mara nyingi na wachezaji hao hao ambao tuko nao hivi sasa. Niseme kwamba kocha ametoka kuzungumza hapa na swaiba wangu ametoka kuzungumza hapa, alipo alikuwa anaongea hapa, alikuwa anaongea yani mimi mwenyewe pia nina mume, yeye alikuwa anaongea yani hapa anajikaza, lakini anafahamu nini ambacho TRA United Sports Club tunakwenda kukifanya siku ya kesho, kwa sababu dhamira yetu sisi ni kwenda kuwapa burudani kabisa Watanzania wote, kwa sababu tunapozungumzia TRA United Sports Club tunazungumzia hii ni timu ya Watanzania na hii ni timu ya walipa kodi.
Sio unanishikashika sana na mke mimi wewe. Anakusaidia tu huyo mume.
Kwa hiyo wakati sisi tukiendelea kutoa elimu kuhusiana na swala zima la ulipaji wa kodi, pia tunatoa burudani kabisa ya pira mapato, pira kodi, pira risiti kutoka katika kikosi bora kabisa, kikosi cha TRA. Kwa hiyo kwa maandalizi, tumefanya maandalizi yetu mazuri na tulikuwa na muda mzuri tangu tumemaliza mechi yetu dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tumekuwa na wakati wa maandalizi na tulicheza mechi yetu nyumbani tukatoka sare, na sasa tunakwenda siku ya kesho kwenda kucheza mechi yetu ya pili, mechi ya ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara tukiwa ugenini, na tunawaheshimu Pamba kwa sababu ni timu nzuri na tumeona mechi ambazo wametoka kucheza mechi hizi mbili wamecheza vizuri, lakini mwisho wa siku, siku zote TRA United Sports Club itabaki kuwa TRA na Pamba Jiji itabaki kuwa Pamba Jiji, kwa sababu tuna makocha tofauti tofauti, ingawaje wote wanatoka katika taifa moja, kwa maana makocha wote, kocha wa TRA ni raia wa Kenya, lakini pia kocha wa Pamba ni raia wa Kenya.
Yaani yule kocha wenu kwa mwalimu wetu ni kijana wake.
Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza hapa ni kwamba hizi ni kelele tu ambazo anazungumza Moze.
Ongea vizuri.
Yaani hapa alipo, mimi wakati nazungumza nilikuwa nimetulia kimya namsikiliza, kwa sababu najiamini na kile ambacho nakwenda kukifanya kesho.
Si hauna timu, lazima usikilize. Hauna timu.
Ila kwa sababu yeye hajiamini na anachokwenda kukifanya, kwa hiyo lazima awe yani asikike na yeye kidogo anazungumza, kwa sababu najua anasikika tu leo, lakini kesho hataweza kusikika, kwa sababu kesho ambao watakwenda kusikika ni Watanzania, ni walipa kodi. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaalika Watanzania wote. Sisi TRA tumekuja hapa jijini Mwanza, tupo ugenini kikanuni, lakini kiuhalisia sisi ni wenyeji wa huu mchezo, kwa sababu tunapozungumzia TRA ni timu ya Watanzania, ni timu ya walipa kodi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaalika Watanzania walipa kodi ambao wapo katika maeneo jirani. Tunazungumzia Kahama, Shinyanga, Musoma, Geita na Tabora kwenyewe, lakini pia na maeneo mengine ya jirani. Kesho Tuje kwa wingi kuwapa sapoti vijana wetu ambao tumetoka Tabora kuja kuwapa burudani ambayo kimsingi tunaamini kabisa kwamba kila mmoja anaisubiria kwa hamu. Tunajua wana Mwanza wanaisubiria, wameisubiria TRA kuja hapa kuwapa burudani ya pira mapato, pira kodi, pira risiti, na sisi tumekuja na tunawahakikishia kwamba kesho Pamba Jiji, tunajua nyinyi ni wenyeji na tunakwenda kucheza mpira, lakini tutakapowafunga kesho, tunaomba Pamba Jiji mshangilie kwa sababu mnafungwa na timu ya Watanzania. Yaani kesho Moze ukifungwa usikimbie hata maiki. Sawa? Yaani usikimbie maiki na wala hata usikae pale ukawa hivyo na huzuni. Yaani wewe ukifungwa goli wewe piga makofi. Eti.
Vibali mnavyo, msije mkaanza kulialia baadaye.
Swala sasa mimi nazungumzia swala kesho, swala la kucheza.
Si ndio? Sawa, sasa mtashinda bila wachezaji.
Kwa hiyo tukishawafunga kesho Pamba Jiji mnapaswa kuishangilia TRA kwa sababu mnakuwa mmefungwa na timu ya Watanzania ambayo pia hata Pamba Jiji pia ni Watanzania wazuri kabisa ambao naamini kesho wote kwa pamoja tutaiunga mkono TRA United Sports Club.